Wiki iliyomalizika vilabu vikubwa hapa nchini Simba na Yanga vilitajwa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu, yaani FIFA. FIFA walianza kuitaja Yanga kwa kuifungia kusajili mpaka itapomlipa aliyewahi kuwa mchezaji wao Bigirimana baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi yao. Pili, wakatajwa Simba katika draw ile ya African Football League au Super League. Mara baada ya draw ile kuchezeshwa, vilikuwa ni vilabu 8 tu ambao zitatuwakilisha katika Super League, Simba ikiwa miongoni mwao, na ikatajwa kwamba ni vilabu bora barani Afrika. Kutokana na hili, Jemedari Said Kazumari amewaambia Yanga na Simba msigombane, ngoma draw, wote mmetajwa FIFA. Yeye ameandika hivi: mzaa usiouzi, watani msigombane, wiki iliyopita wote mmetajwa na kutambulika na FIFA, mmoja kutokana na ratiba ya African Super League, mwingine zuluma ya Bigirimana, hivyo ni sare 1-1. Mzaa usiouzi, kila mmoja anachagua cha kutambulika nacho machoni mwa watu kwa wakati fulani. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, japokuwa ametusii kwamba ni mzaa usiouzi, lakini inaonekana kwamba ni kijeli au kijembe kwenda kwa Yanga ambao wametajwa kwa mabaya kwamba hawajamlipa aliyewahi kuwa mchezaji wao Bigirimana baada ya mchezaji huyo kushinda kesi FIFA. Baada ya taarifa ya FIFA ya kuizuia Yanga kusajili kimataifa, TFF wakapigilia msumari wa moto na kuizuia Yanga kusajili usajili wa ndani. Hivyo Jemedari Said Kazumari ametafsirika kwamba ameitaja Yanga hapa kwa mabaya, kwamba TFF inaitambua Yanga kwa mabaya, lakini kwa mazuri wanaitambua Simba ambao katika draw ya Super League au African Football League Simba amedondokea mikononi mwa Al Ahly. Mchezo wa kwanza utachezwa Oktoba 20 na utakuwa ni mchezo wa ufunguzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba aliwahi kuifunga Al Ahly. Simba je, atafanya nini katika mechi hii ya marudiano? FIFA wanaitambua Yanga kwa mabaya, lakini Simba wanaitambua kwa mazuri kutokana na hiki alichokiandika Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka.